Mtazamaji wa Tanza Live TV, yule mdada ambaye amempenda kwa mahaba mazito sana Juma Lokole, au sio? Ndo huyo hapa, anaitwa Amina. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima kabisa. Hebu tuambie kidogo kwanza, yani wewe kwanza kumjua Juma ilikuwa lini? Yani kwanza ile unamjua Juma kwa mara ya kwanza au ndo unamuona? Ulimuona
Kwanza nilifuatilia kwenye mitandao. First the day ndo nilimwona Wasafi.
Ilikuwa kuanzia lini? Yani kwa mara ya kwanza kabisa
Ni muda nahisi kama 2020, nahisi 2021, 2020.
ulivyomwona tu yakaanza mahaba hapo hapo au ilichukua muda?
Mahaba alianzia nyumbani ndugu yangu. Ndio ikabidi nimfuate.
Kinachokuchanganya sana hivyo ukimwona Juma Lokole ni
Yaani nachanganyikiwa Mungu wangu. Yaani hapo ukiniambia najisikia vibaya. Kwa upendo.
Yaani unampenda ile ile.
Yaani kutoka moyoni.
Sasa hebu turudi kwanza hapa. Juma Lokole unasema unampenda sana, lakini kwenye interview moja ambayo ulifanya ulionekana uko na mtoto, baba mtoto wako anajisikiaje sasa?
Yaani nahisi aumie tu kwa sababu mwenyewe ndio alipoteza hii nafasi ya kuwa na mimi. Ndio.
Ilikuwa ni tangu lini mmeachana na baba mtoto wako?
Yaani huyo baba sipendi kumuongelea sana kwa sababu huwa naumiaga. Alikataa kuanzia mimba mpaka mtoto. Kwa hiyo mtoto analelewa na bibi yake na babu yake pamoja na mimi.
Kwa hakuwa karibu na wewe tangu upate mimba?
Yaani ndio hivyo, si unajua mtu akiwa na hela.
Kwa hiyo alikuwa na hela ndio maana unadhani amekukataa.
Na mtu yupo serikalini ni askari magereza.
Okay, pole. Kwa hiyo sasa Juma Lokole unasema ndo ile ile, unamwona kama ni ndo mume wako ile ile au unaona kama ni bado uko kwenye nafasi unaweza kumpata huko
Hapana, yani nampata, nafasi ya kwangu ni moja tu. Naamini nitampata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Wasafi pale unasema walikuwa wanasema hata magazeti wanasema Juma Lokole amependwa na nini?
Jini hapana, mimi sio jini, mimi mwanadamu kama wanadamu wengine. Ila Mwenyezi Mungu katutofautisha, tuna uwezo tumepewa kama hivyo walimu. Nadhani watu wanaojua sana dini, maustazi watakuwa wanaelewa na maanisha nini. Ndio.
Kwa hiyo wewe unakuwa hauko kama mwenyewe.
Hapana, yani hivyo vitu kama pasta kanisani anavyofanya mahubiri na kuombea. Na sisi Waislamu ndio hivyo Mwenyezi Mungu atujalia wale ambao tuna hofu kidogo ya Mungu kutupatia uwezo kama huo.
Kwa hiyo unakuwa na uwezo fulani ambao umekuwa umeenda beyond ya binadamu.
Yaani amani imani Mwenyezi Mungu kanizidishia kidogo ya kwangu moyoni, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamwona Juma Lokole labda huko aliko sasa hivi.
Namuona tena hana shida, ananiwaza kweli.
Hivi.
Ananiwaza sana, naona njio wangu ataondoka kweli au itakuwaje? Kwanza amini. Amini.
Muda wote anakuwa.
Ananiwaza. Ndio.
Kwa hiyo unamsubiri saa hizi yuko Morogoro.
Namsubiri wala hata sina pressure.
Hujataka kwenda naye Morogoro.
Hapana, acha aende akafanye kazi. Ndio.
Kwa hiyo unamwambiaje Juma sasa ategemee nini?
Yaani mahaba mubashara.
Achomoki.
Hata juta. Kuchomoka ni hapana, mwanaume sio peke yako.
Bwana.
Ila nitamchanganya awe careful na mimi.
Sio kwamba akianza kuchepuka pale anakuwa anapata na vipigo kabisa nini.
Hapana, siwezi kumpiga. Yaani ninavyopata shida hivi kumlilia mume wangu afu nimpige, haiwezekani.
Unasema ni mume wako, kwani mmeshamalizana?
Mume wangu mtarajiwa jamani, wa Tanzania wajue na mitandao ijue. My husband to be anytime.
Yaani mahaba kama yote.
Jamani, kwa hiyo wenye fursa za kupenda wasisite jamani. Yaani na wahusia wasichana wenzangu. Mimi kama unampenda mtu, haijalishi uko media gani, sio Wasafi tu.
Ndio.
Umenielewa? Unaweza ukamfungukia, mwisho wa siku akakuelewa, mwisho wa siku ukapata ndoa yako ukatulia. Ndio.
Sasa kuna mdada ambaye anahangaika kweli, afu kuna mtu anamuelewa lakini anashindwa kusema kwa sababu kuna ile slogan ya wabongo kwamba bwana mwanamke akianza kusema anampenda mwanaume anakuwa kama vile hajatulia au ana
Yaani enzi za manabii ilikuwa ni hivyo, hadi wazazi wetu wengine, mwingine anaenda kuangalia familia fulani, kuna binti mrembo mzuri, ana tabia nzuri, heshima, nataka nimuoze mwanangu, ndio inavyokuwa. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tunajirahisisha sana, umenielewa? Lakini kwa upande wangu mimi sijafanya hivyo kama wengine, umenielewa? Nadhani mwenyewe ananielewa vizuri, ananijua mimi ni mtu aina gani, kwa sababu mume wangu anafanya kazi mule, lazima na mimi nijulikane kupitia yeye, kwa sababu mimi sipo kwenye mitandao, ndio maana akanipa fursa hiyo.
Hivi ulivyokutana na Juma Lokole, ulivyomkumbatia, ulijisikiaje?
Jamani. Yaani nimefika naona pale. Mwisho wa reli pale. Ndio.
Sasa kuna mwanamke labda alikuwa na mahusiano na Juma Lokole. Hivi
Nihusu, kila mtu anapambania.
Kila mtu apambanie kombe lake.
Mimi hainihusu wala hata sipati maumivu kusema Damina anachukua zigo au anachukua mume wangu. Sisi ni watoto wa Kiislamu, hata wanne tunakaa.
Na mahaba juu.
Kila mtu na muda wake.
Bwana.
Kikubwa heshima tu. Ndio.
I say, sasa una mpango wa kuzaa watoto wangapi na Juma Lokole?
Yani sisi hata kama Mwenyezi Mungu akijalia hata 10.
Bwana.
Ndio. Kwa sababu tuna hao wawili na wawili na mimi na mmoja watatu, tunaendelea tu. Hamna shida kwa sababu mimi napenda sana watoto.
Ndio.
Ndio.
Na Juma Lokole mwenyewe sasa tangu umekutana naye, unawasiliana naye saizi, unaona mwelekeo kwamba wewe ndio
Yani tena nasema Mungu wangu sije nikaibiwa.
Bwana.
Kuwa makini sana. Ndio. Anaogopa.
Anaogopa.
Kaambia usijali, mimi najiamini na ninajiheshimu, nitalinda heshima yako. Ndio.
Mama Dangote sasa, familia ya Diamond naikumbuka kwa sababu Juma Lokole tunamuonaga kama mama yake ni kama Mama Dangote kwa sababu yeye yuko kwenye familia hiyo. Kashi kashi zile za kina Tanasha zile kukimbizana zile, unajiandaje na hiyo?
Yaani mimi nitafurahi kwanza, nitajiona mwanamke wa kipekee niliyetoka Uswahilini kwenye maisha kwetu sio maisha safi sana, lakini nitashukuru kwamba hata yani ndio hiyo naambiwa una bahati umekalia nyumbani, ndio hayo. Kwa sababu kama nisingejitokeza, nisingejua uzuri wangu, nisingejua kwamba nina tabia nzuri, nisingejua kwamba nina thamani mpaka kufanya interview na Wasafi. Vile vile na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Diamond Platnumz. Kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kuingia Wasafi. Maana yule ni bosi wake na mume wangu mtarajiwa.
Unajiona kama mmoja kati ya watu wa familia ya Wasafi?
Yani kwanza umenipokea vizuri sana, ndio maana nilikuwa nalia kwa furaha sio kwa uchungu kwamba mimi ni nani. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe saizi ni pale ukifika ni shemeji na wifi.
Yani sasa hivi tofauti na mwanzo, ndio maana naambia binadamu usikate tamaa. Umenielewa? Kama una kitu una ubinacho, nataka kuwa fulani, nataka kuwa mwigizaji, nampenda mtu fulani, haijalishi umaarufu, hebu toa umaarufu weka pembeni, jichukulie kama ni binadamu kama binadamu wengine, because ile ni kazi tu. Kwa hiyo ndio maana mimi nikamwambia I don't know my cousin, mimi nimekupenda wewe kama wewe. Kazi hiyo hata mimi nina kazi yangu, haijalishi. Kikubwa tu kwa sababu komedia kubwa na umaarufu lazima nijue.
Hivi mara ya kwanza sasa mpaka ukutane na Juma Lokole ilikuwa yani ulifika Wasafi au kuna mtu alikupeleka?
Fika Wasafi ndugu yangu kaka. Na ndio maana mimi nataka kuambia Watanzania, sio movie, sio comedy, sio kiki. Is it true story. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia. Yani nilifika kwanza, mimi nilifukuzwa siku ya kwanza.
Ulifukuzwa? Nani huyo?
Huwezi kuingia, si unajua walinzi. Unakuja unamtaka mtu kama huyo. Who are you by the way?
Ndio.
So nilipiga moyo konde.
Ukarudi rudi sana.
Nikasema siwezi kukata tamaa kwa sababu ya mlinzi because na umeajiriwa. Kwa hiyo na hizo sheria za kazi siwezi kukuwekea jealous au kukuchukia. Najua uko kazini, haijalishi. By the way nikarudi first second day, mambo akawa yanaendelea vizuri pia.
Hebu mpe neno moja yule mdada ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Juma Lokole.
Mimi siwezi kumuongelea. Itakuwa ni ugombanishi because mimi mwenyewe bado sijaolewa. Kwa hiyo siwezi kusema chochote kuhusiana na yeye.
Wewe unapambania kombe.
Yaani atanisamee kwa hilo. Siwezi kugombana na mtu ila mpaka mtu anichokoze. Ndio.
Kwa matangazo ya makampuni pamoja na watu wengine, sisi tunapatikana kwa WhatsApp number au call ya 0753 2053 76. Hiyo ni namba ya WhatsApp pamoja na call kwa ajili ya kazi tu tafadhali.